ACT Wazalendo! Bado kabisa, bado kabisa. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, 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 mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa na rais tunayesubiri kukuapisha Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Mjini Kichama, kwa namna ya pekee nitambue uwepo wa mama zetu wapendwa wawili, aliyekuwa mke wa Maalim Seif Bi Awena Sinana, mumpigie makofi kwa wingi sana, na aliyekuwa mke wa mzee wetu mzee Ali Haji Pandu Mama Zainab Omar. Mama zetu hawa tunajivunia sana, sababu kuwepo kwao ni kututia moyo kwamba safari. Naomba pia nitambue uwepo wa viongozi wengine wote wa chama, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kama walivyotangulia wengine kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla ambaye alasiri hii katukutanisha hapa tukiwa hai na wazima, tukiendelea na shughuli zetu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe na kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, wiki hii imekuwa na mambo kweli kweli, si mmeona? Safura zimepanda, pumzi zimekata, mate yanapanguswa hayakauki, hasira juu juu. Lakini ule ni ushahidi tu kwamba kumbe dozi inaingia na inapenya mpaka kwenye mishipa. Na letu sisi ni moja tu, kwamba bado, hata bado tuna safari bado. Kwa hivyo muhimu kutafuta dawa za kuzuia mitetemeko. Ndugu zangu, katika yalozungumzwa mengine wameagusia wenzangu, lakini moja Tunataka kufundishwa kwamba ati kwamba hatutangazi sera na badala yake kwamba tunazungumza ubaguzi, tunazungumza chuki na uchochezi. Sasa nyinyi mashahidi, na hili aligusa tu, najua mwenyekiti anakuja kulifanyia kazi yake, lakini chama gani cha siasa Tanzania nzima kimetengeneza na kikazindua kitu kinaitwa brand promise? Kiko na ACT Wazalendo? Tena tukazindua kwa mambo ya kisasa kuonesha tunamaanisha nini tunachokifanya. Na ndio haya ambayo tumekuwa tukianadi kwa ufupisho tukisema kwamba Zanzibar mpya, Zanzibar moja. Lakini mimi sitakwenda huko. Mimi hoja yangu leo nataka kumfundisha siasa. Sisi bahati nzuri tulifundishwa na gwiji la siasa, Mwenyezi Mungu amlaze pema Maalim Seif. Najua yeye mwenzetu hakupata bahati hii, lakini tumwambie kwamba chama cha upinzani kina kazi mbili, na kama mnakumbuka mikutano yetu tulipoanza tulikuwa tukisema ili kuwafahamisha, kwa sababu ya kuwajua kwamba uwezo wao mdogo, kwamba kazi ya chama cha siasa cha upinzani cha kwanza ni kuisimamia serikali iliyopo madarakani kwa kuonyesha ubovu, kwa kuonyesha ufisadi, kwa kuonyesha kutowajibika, ili wananchi waweze kupima. Na la pili, kazi yetu bila shaka ni kutangaza mbadala wetu wa sera. Sasa mbadala wa sera tuliutangaza kupitia brand promise, lakini hamna nyinyi haki ya kutupangia sisi lini tutangaze sera. Tutatangaza kwa wakati wetu. Lakini tunapoibua ufisadi wetu, tunafanya kazi ya chama cha siasa cha upinzani, na jukumu lenu ni kuwapatia wananchi majibu kama mnayo, lakini bahati mbaya hamna. Sasa mimi leo nimekusudia nifanye kazi moja. Tangu tumeanza mikutano hii tumeibua hoja nyingi. Mimi nilitegemea zingepata majibu katika wiki hii waliozunguka, lakini majibu hawana. Mengine mpaka katumwa waziri maskini kakaangu ule anajigonga gonga. Sasa mimi leo nataka niwakumbushe, na ndo kazi yangu, na naomba kuna siku tulifanya mkutano, mwenyekiti akazungumza suala la mamlaka ya Zanzibar ilipoporwa, akakwambieni muhesabu, nakumbuka? Naam. Sasa mimi leo nataka yale ambayo tuliyaibua niyakumbushe na nyinyi muyahesabu, Mko tayari? Mtakumbuka nilizungumza kuhusu ujenzi wa hospitali 11, 10 za wilaya na moja ya mkoa. La ngapi hilo? Nikazungumzia ujenzi wa skuli na ufisadi uliokuwemo katika ujenzi wa skuli. La ngapi hilo? Nikazungumza mradi wa kununua nguzo za umeme kupitia ZECO. La ngapi hilo? Nikazungumza mradi wa ununuzi wa boti za kuvulia kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu. La ngapi hilo? Na yote tulikuwa tukiibua ufisadi ndani yake. Nikazungumzia ujenzi wa mabwawa ya kufugia samaki na ufisadi uliokuwemo. La ngapi hilo? Nikazungumzia ukodishwaji wa visiwa vidogo vidogo 20 na ufisadi wake. La ngapi hilo? Nikazungumzia uuzwaji wa majumba Mji Mkongwe na ufisadi wake. La ngapi hilo? Tukazungumzia ukodishwaji wa huduma za uwanja wa ndege kupitia kampuni ya Danata na kukiukwa kwa sheria katika kazi hiyo. La ngapi hilo? Tukazungumzia ubinafsishaji wa bandari na kupewa mwekezaji aliokuwa Mfaransa, kumbe mwekezaji wa Mpendae. La ngapi hilo? La ngapi? Nikazungumzia kwamba mnasema bandari mnataka kumpa kampuni binafsi, lakini hapo hapo serikali inaingiza uwekezaji baada ya mwekezaji ajiwekezee. Nikazungumzia mradi wa mfumo wa mtandao wa bandari wanaita e-port na ufisadi wake wa dola milioni 6. La ngapi hilo? La ngapi? Nikazungumzia ununuzi wa vifaa vya bandarini uliogharimu bilioni 16.5. La ngapi hilo? Nikazungumzia ujenzi wa uwanja wa Amani, marekebisho, hati ujenzi, kujenga aliujenga Mzee Karume, na nikalinganisha gharama zake walizotuambia na uwanja mkubwa zaidi ya mara 4 wa Dar es Salaam. Na leo bahati nzuri walilitaja wao wenyewe, wanababaika katika hesabu zao. La ngapi? La 12. Wabara uliambiwa milioni 38 ambao una uwezo wa watu 60,000, wetu sisi watu wote ushajengwa, marekebisho tu tulitangaziwa kwanza bilioni 58. Leo wenyewe walizokiri wao, sisi tunajua zaidi hiyo, walizokiri wao ni zaidi ya bilioni 60. Na ngapi hilo? 12. Haya, la 12 hapa hesabu yangu. Tukazungumzia ujenzi wa barabara uliopewa kampuni ya Kichina CCECC. Na ngapi hiyo? Tukazungumzia la ujenzi wa barabara za ndani, kuna kampuni za Kituruki Eris na Asir, na wakagombana wenyewe kwa kujibiana wenyewe kwa wenyewe, wakapelekana mpaka mahakamani. La ngapi hilo? Na hili mnakumbuka, tulisema bajeti iliyopelekwa Baraza la Wawakilishi nyingine, gharama zilikuja kutangazwa baadaye tofauti. Tukazungumzia ujenzi wa maduka ya darajani na vikokotoni na jinsi wanavyowakamua watu maskini, wakati gharama za ujenzi ni chini kabisa. La ngapi? Tukazungumzia ukodishwaji wa kiwanda cha kusindika mafuta ya karafuu cha Makonyo. La ngapi? Tukazungumzia kuchukuliwa ardhi ya mradi mkubwa wa Pennyroyal Matemwe kule uliokwamisha mradi wote kwa sababu anataka kupewa mtu mwenye chake. La ngapi hilo? Tukazungumzia ukodishwaji kuchukua huduma za hospitali Za vipimo na madawa wakapewa, ikaondoshwa serikali za hata kusimamia, wakaletwa watu binafsi, kampuni ya Lancet na NSK, huku wakitumia vifaa vile vile vya serikali na wafanyakazi wa serikali. La ngapi? Tukazungumzia kwamba na hospitali kuendeshwa kwake kukabinafsishwa, wakapewa kampuni ya Seiko. La ngapi? Tukazungumzia ujenzi wa bandari ndogo na bandari kavu Fumba, na yale ile pale tunamjua, tulimsema. La ngapi hilo? Tukazungumzia bandari kavu ya Mpigadume na Maruhubi. La ngapi hilo? Yote hakuna kutangaza tena, hakuna sheria. Tukazungumzia barabara ya Wete Chake. La ngapi hilo? Tukazungumzia uwanja wa ndege wa Pemba. La ngapi hilo? Tukazungumzia barabara za Unguja, hasa ya Tunguu Makunduchi na nyingine ya Fumba mpaka Kisauni. La ngapi hilo? Tukazungumzia ufisadi katika benki ya watu wa Zanzibar PBZ ambao wameifisidi yote sasa. La ngapi hilo? Tukazungumzia uwanja wa Gombani Pemba na gharama zake kufanywa mara mbili ya gharama za mwanzo. La ngapi? Tukazungumzia mfumo wa manunuzi ambao kampuni yake imewekwa iko Oman na chini ya mfumo wa IPROS. La ngapi hilo? 27. Na mengine nakumbusha, tumezungumzia na masoko na gharama za saruji na nondo zinazotumika huko. Benki hatueshi. Sasa kwa nini leo tumeamua kuja na orodha hii? Baada ya safura zote na hasira zote, leo kama yeye kweli ni mkweli na sisi ni waongo, leo mimi nampa challenge. Leo mimi nampa challenge. Duniani mnapobishania kitu kama hiki, mnaleta wakaguzi huru wa kimataifa, Independent International Audit.
Someshe.
Umewashauriia wakaguzi huru wa kimataifa, na ziko kampuni duniani zinajulikana za kufanya kazi. Sasa sisi leo namwambia bwa mdogo.